Mtazamaji wa Kajenjere TV, mchezo umemalizika, mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup, mchezo ambao ulikuwa ukifanyika hapa uwanja wa Chamazi Complex ukiwakutanisha wenyeji wa mchezo huu Young Africans, wao walikuwa wanacheza na Tabora United, na Young Africans wao wamefanikiwa moja kwa moja kusonga mbele kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Nimekutana na Fumau Mshairi, shabiki maarufu wa Young Africans, ambaye yeye atakuwa na ya kwake ya kuelezea dakika 90 alivyozitazama, lakini kama shabiki wa Young Africans furaha alionayo baada ya timu yake kusonga mbele kwenye mashindano. Fumau,
Naam ndugu yangu.
dakika 90 za mchezo zimemalizika na mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3. Kwanza, wakati unaingia uwanjani, attention ambayo ulikuwa nayo na ulichokiwaza kabla ya mchezo na kilichokuja kutokea baada ya dakika 90.
Mimi nimeingia, nimetoka nyumbani, nimeacha muda wangu, nilitegemea na kuja kumfunga mtu goli nyingi. Kwa hiyo nimeumia na nimesikitika na ndugu yangu Putin kupata magoli matatu. Hatukustahili. Tulistahili kupata goli kuanzia 6 kuendelea juu kwa timu kama dhaifu kama hii. Kwa hiyo tumeumia au unasemaje Putin?
Tumeumia sana.
Tusikitike.
Kwa hizi goli 3 ambazo mmemfunga Tabora United mmeumia.
Hatukustahili brother. Sisi ni wagoli. Nakutaka ukiona kustahili muulize Dunduka alikula ngapi?
Kwa hiyo nyinyi Tabora United walistahili kipigo cha goli ngapi?
5 kama anavyosema Putin Yanga hapa 5 kuelekea juu.
Sisi wazee wa hamsa ndio tuna fly.
Sawa, baada ya kumuona Pacome akiingia uwanjani kwa mara ya kwanza baada ya michezo kadhaa kupita, wewe kama Fumau, shabiki kindakindaki wa Young Africans, mzuka ambao ulikuwa nao ilikuwaje?
Ame mzuka wangu mkubwa. Yaani ukishakuwa na Yanga wewe mzuka wako always unakuwa mkubwa. Kuna shabiki wa Yanga mwenye mzuka mdogo?
Kweli.
Ni madunduka tu ambao sasa hivi wana staili ya kujifunga.
Hayupo. Kweli.
Mambo kama hayo.
Sawa, tunaona kuna baadhi ya tetesi ambazo zilikuwepo kuhusiana na Pacome. Nafikiri kama shabiki wa Young Africans ambaye pia ni mwanachama ulizisikia, lakini leo ameonekana uwanjani. Ili wewe kwa upande wako kwanza huko baada ya hizi tetesi kuwa zinavuma kwamba Pacome labda ndo chanzo cha
Brother, kabla hujamaliza nishakuelewa. Hilo sio tatizo. Hilo ni tatizo dogo ambalo madunduka ndo walilivusha. Basi kujipa moyo, yani siku wanasukuma siku ziende. Mwamba amecheza mechi zote, amecheza mechi za kimataifa, akacheza mechi za ligi kuu. Yaani aje sasa hivi leo toke taarifa kafungiwa. Nilimwona Dr. Mohamed anapost afu anajiita Dr. Mohamed ni nesi. Mimi ni rafiki yangu lakini ujumbe umfikie yule sio doctor sasa hivi nimemshusha hadhi.
Dr. Mohamed.
Yanga, mfikisheni taarifa, mwambie ni nesi kwa vitu anavyovifanya. Huwezi kusema sasa hivi anatoa taarifa za uongo, peji yake anaiendesha yani kiudakudaku, haitakiwi kwa hivyo.
Sawa, Fumau, watazamaji wa Kajenjere TV, hii ni mara yao ya kwanza wanakutazama kwenye televisheni yao.
Ndio.
Wewe kama Fumau, usituache hivi hivi.
Mimi niseme
Usituache, no, hapana, usituache hivi hivi.
ndio.
Nataka uondoke na shairi lolote lile kwa watazamaji wa Kajenjere TV.
Sawa. Inaitwa
Hii inaitwa Kajenjere TV. Shika tu mic. Shika mic.
Kajenjere TV. Bwana Kajenjere TV, watazamaji wa Kajenjere TV, sisi tunasemaje? Piratarara tarara Yanga tumeburudika, tumewakanda Tabora goli 3 tumeweka.
Ndio.
Yanga tuna timu bora, ukibisha waulize madunduka.
Ndio.
Wamekula goli 3 tayari wameshara. Bwana nipo na Putin Yanga, sisi ni watu wa mauaji, watu wamekula goli 3 swafi kabisa.
Ndio.
Until next time.
Tunachosubiri wenzetu sasa wanasubiri tu kukamilisha ratiba. Hawana jambo tena.
Basi kamisha ratiba na kuvunja vunja mikataba wachezaji wao. Shughuli tumeimaliza.
Sawa, huyu ni Fumau Mshairi, shabiki wa Young Africans ambaye yeye ameelezea furaha yake kama shabiki wa Young Africans, lakini pia ametoa shairi kidogo kuhusiana na timu yake. Sisi bado tuko hapa nje maeneo ya uwanja wa Azam Complex, sehemu ambapo ulikuwa ukifanyika mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup, mchezo ambao umemalizika Young Africans wao wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United, magoli ya Joseph Guede, magoli ya Stefan Aziz Ki pamoja na goli la Kennedy Musonda. Jina langu ni Rashid Kasim. Usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu ya Kajenjere TV.